Bwana, nimekuona shoga yangu, maana siku ile aliingia matope.
Unakunizea?
Eh,
Unamaanisha nini?
ule ubuyu wangu hujanimalizia shoga yangu, si nilikwambia usiponifuata mimi nitakufuata wewe, ndio nimekuja hivyo.
Subiri. Tena naomba unikome. Tena usinizoee. Sitaki mazoea. Yaani mimi nakufuata wewe kama shoga yangu kwa kukupenda kwangu, kwa busara zangu. Nakufuata shoga yangu nikwambie yanayokuhusu wewe. Ili nikulinda shoga yangu, afu unaenda unaambia mume wako. Afu unanifuata na sijui nini ili weje? Naomba unikome. Sitaki mazoea.
Na wewe ndo msaada wangu, mimi sina msaada mwingine. Na kumbuka wewe ndo msaada wangu.
Msaada wako mfuate mama yako mzazi, anaweza akakushauri vitu, lakini si mimi. Tafadhali naomba unikome. Yaani mume wako unamwambia mambo, anakuja mimi kunizalilisha mbele za watu. Mbele za maana si la kunizalilisha, ile ni kunihaibisha mbele za watu. Ulitakaje? Naomba dada unikome. Mimi na wewe hatujuani. Hunijui, sikujui.
Yamekuwa hayo tena. Bwana, najua utarudi.
Mara zote wahenga walisema kwamba mwanamke mpumbavu ndo anayevunja ndoa kwa mikono. Sitaki kukuuliza kuwa umetoka wapi sasa hivi. Bali ninachohitaji kukwambia ni kuwa mwanamke ambaye ameolewa na amefundwa akajua thamani ya ndoa yake hawezi kutoka nje ya nyumba yake pasipo na sababu. Leo hii umetoka pasipo kuniaga, umeenda matembezi ambayo wewe umeenda, umefanya kile unachoamini kuwa ni sahihi. Na kwa nini usingependa kujua kupitia mume wako? Ungenifuata ukaniuliza kama kuna moja mbili tatu, unaona vinaenda tofauti, tatizo ni nini? Napambana, nahangaika, nateseka kwa sababu ya kufanya wewe uishi vizuri, ulali pazuri, uishi katika maisha ambayo yana msingi na tija, lakini wewe unatoka kwenda kufanya upumbavu nje, unafuatilia maisha yangu nje, kunitangazia mimi mabaya, si ndio? Humu ndani hauli, hauvai, eh? Kama vyote unapata kwa wakati, nini unatafuta nje? Nataka kunijua mimi ni nani? Nataka kujua mimi naishi vipi. Sina mengi ya kukwambia, lakini nasema kwamba onyo langu la mwisho. Hivi mdogo wangu, kwa watu wanachemba tena wanaonekana vichochoroni kama vibaka. Shida nini?
Da, tunajua tena mazingira yale. Ujue nimekuita leo kuhusu ile jambo linakaribia. Hivi blaza, hamna utaratibu mwingine yani simtoe tena mke wangu ikabadilishwa? Manake kila nikikaa nikiwaza ile jambo linaniumiza sana.
Kwani unafikiri anaitwa kafara kwa kupenda ni nani? Wewe tayari ushaanza kuona mabadiliko ndani ya siku 3 hizi, unavaa vizuri sasa, unakula unachokitaka, tayari ushaanza kutengenezea hoja.
Hamna, mafanikio yapo sawa, tofauti na mwanzo, lakini nimekaa nimewaza, naona naomba nije kukuomba ili tubadilishe.
Sawa. Acha nitaongea na Raya kwa sababu Raya ndo msimamizi wa masuala ya sadaka. Nitamfikishia ombi lako. Yeye nadhani kwamba huruma yake ndio inaweza kukusaidia. Na hata hivyo Haitabadilisha chochote, kwa sababu hata kama atakuhurumia ni zaidi zaidi sana, akakuongezea muda tu, ila mwanamke wako kifo kipo pale. Sio, unaona vizuri?
Sawa, japokuwa inauma, lakini naomba basi niongezee hata huo muda ili niweze kukaa na mtu wangu ni enjoy.
Wananigia mtihani sana, yaani wananigia mtihani sana. Yaani kuna muda sana unaweza kunigia wasiwasi, kwa nini nilikaribisha haya yote? Nilikuuliza bado mapema, unaweza kufanya hichi kitendo, unaweza wewe una sawa, unaweza ukaenda,
Ah, poa basi, haina noma brother, baadaye basi. Ngoja nikafuatilie mipango yangu kwanza. Poa.
ila kumbuke kuwa baada ya siku 7 kuna kikao.
Ndio. Nao tena. Sawa, haina shida. Nitahudhuria.
Wewe kijana, hivyo unajikuta nani wewe? Uliza unajikuta nani?
Mzee, mbona sikuelewi?
Leo umesahau sio? Wewe nilikupa masaa 24 na sekunde 5 ambazo nilikuongeza kwamba pesa kijana wangu wewe imerudi. La sivyo wewe umempatia chumba. Mpaka leo kimya, unamaanisha nini?
Kijana gani?
Kwa unajitoa ufahamu sio? Unajitoa ufahamu? Hivi nikuulize bwana, unajikuta ni nani bwana? Au huo mwili ndio unaokutisha wewe, si ndio hivyo? Sikilize vizuri. Na wenzio wana mwili mkubwa kama huo lakini hapa. Vile vile miili kama hiyo huwa wanatumia kwenye kupiga gym, si umenielewa vizuri? Wengine wanacheza mieleka. Wewe unatumia mwili huo kwa kutapeli watu. Jana nisikilize. Maisha utaona magumu sana. Umenielewa?
Sikilize mzee. Siku ile tu mimi nilikuangalia tu, sio kama nakuogopa. Na mimi wewe huwezi kunifanya kitu chochote. Yule kijana wako mwenyewe kaja kashindwa. Sasa mzee utanifanya nini? Eh? Aona nitafutia mimi kesi. Sio kila mtu unayemuona uchukulie unamuweza. Wewe mzee, heshima. Tunasimamishana tu njiani afu wewe mzee vipi wewe?
Jana nisikilize vizuri. Kuja kwa ustaarabu. Leo pia nimekuja kwa ustaarabu vile vile kueleza hili jambo. Umenielewa? Sione kwamba ustaarabu ambao nautumia mimi nimekuwa mjinga kiasi. Umenielewa? Sasa leo ni mara ya mwisho kuona. Umenielewa? Hadi hapo tuanze kuonyeshana sasa kile ambacho unachokitaka wewe. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo basi nakukumbusha, nataka kujua kwa nini mganga wa kienyeji huwa hamuitishi mgonjwa mwenye jini uchafu huku mwenye kishingo, basi utafahamu hapo. Sawa?
Wewe utanifanya nini? Eh?
Naona umekuja muda mwafaka. Na hii unaiona hapa mshahara ya Bwana Chunga.
Unaona hivi anaonekana kwamba damu nyingi sana. Okay, unaweza kumuondosha ili tuzungumze. Safi sana. Hatimaye Mr. Dunga sasa ameanza kuwa mkubwa. Huu ndio ukubwa ambao tunauzungumzia. Ujio wangu ulionileta hapa ni kuhusu bwana mdogo Mende.
Amefanyaje tena?
Alikuja nyumbani kwangu asubuhi.
Kwa kama nilivyokuambia, sawa. Wewe usio na shida.
Sawa.
Chochote unachotaka wewe niambie.
Yaani hapa nahisi kwamba naenda kuishi kwenye ndoto zangu. Kwani kwa tamani nini? Lakini kila siku yaani hata sieleweki, sifai kwa kupendeza. Suki nywele za kueleweka. Kila siku ni za 500 500.
Hayo yote yamekwisha. Hiyo pesa niliyokupatia hiyo kwa ajili ya matumizi mpenzi. Uvae upendeze na mtu kasuka. Hizi nywele sitaki kuziona tena hizi. Sasa unapokuwa unakasirika kasirika na sio vizuri, sawa?
Hamna. Unajua lazima nikasikia mimi kama binadamu na mimi nilikuwa natamani nivae nipendeze kama wenzangu.
Sasa ndio sina sasa tabasamu kitu wangu, eh?
Ndiyo, na nimefurahi kuishi kwenye ndoto zangu.
Kweli.
Nilikuwa natamani hilo. Ila sina cha zaidi ya kusema asante mpenzi wangu, nashukuru.
Usijali kabisa. Kwa hiyo hapo inabidi ukabadilishe muonekano afu baadaye nataka tutoke, sawa?
Kweli.
Ya, tutoke. Sawa.
Sawa, haina shida. Basi poa, baadaye.
Serious. Sawa.
Sawa, acha mimi niwe nyumbani.
Ah, kwa haina shida baba. Ngoja tuende nyumbani, sawa.
Haya, poa.
Akanivuta vichochoroni bwana mdogo yule, ananiambia kwamba tumbadilishie masuala ya sadaka, hataki amtoe mke wake. Mimi nilimwambia kwamba acha nizungumze na Raya, alafu yeye atatoa maamuzi ya juu swala lako, lakini hauwezi kutoa maamuzi ya kumsamehe mwanamke wako, ni lazima afe, ila isipokuwa huenda akaongezewa muda. Na nilivyowaza kwa haraka haraka, nikaona ni bora tumpatie muda yule mwanamke aongezewe masiku machache ya kuishi ili warudi kwenye mapenzi mazuri, kwa sababu mwanzo walitofautiana kidogo, kwa sababu yule bwana mdogo hana pesa. Kwa hiyo sasa hivi akishakuwa na pesa atakuwa wana mapenzi kama zamani. Hapo sasa tunatia mkono wetu, tunapiga chini, tunamaliza. Na bwana mdogo akikengeuka, tunadili naye, tunamlaza hapa. Kama mwenzake ametoka sasa hivi. Hakuna baya.
Umelihakikisha hilo liko vizuri. Kutakuwa na tatizo.
Bila shaka.
Maana yule mtu wako toka mwanzo nimeona tu hapa kuna shida. Basi hilo halina shida.
Sasa mimi acha ngoja mimi nikuache niende kwenye masuala yangu ya kiofisi kidogo.
Tushamaliza. Lakini umemfahamisha kuwa siku ya saba tunakutana.
Kwenye kikao lazima. Basi sawa, mimi acha nikuache. Tutaongea baadaye, lakini jioni tutaonana kwa mazungumzo zaidi. Masuala ya nje ya ofisi kidogo. Sawa, kheri.
Haya.
Haya, kazi njema. Haya, shukrani sana.